Lampard amepigwa picha katika uwanja wa Stamford Bridge anapokaribia kuwa kocha mpya wa Chelsea. Kuidhinishwa kwa Lampard kuwa kocha mpya wa Chelsea kulicheleweshwa Jumatano jioni baada ya mitandao ya kijamii ya Facebook na Instagram kukumbwa na changamoto za kiufundi, hali ambayo ilifanya kuwa vigumu kuchapisha picha au kuweka video mtandaoni. Klabu hiyo ilitaka mitandao hiyo ya kijamii kurejea katika hali yake ya kawaida kabla ya kufanya tangazo hilo. Chelsea pia imeanza mazungumzo ya kandarasi mpya na kiungo kati ya miaka 30 Mason Mount ambaye mchezea dabi msimu uliopita chini ya ukufunzi wa Lampard. Manchester United wanataka kumsajili mchezaji wa safu ya kati ya Ureno Bruno Fernandes mwenye miaka 24 kutoka Sporting Lisbon. Arsenal wamepewa nafasi ya kumsaini mshambuliaji wa Barcelona Brazil Malcom mwenye miaka 22, lakini azma yao kubwa ni kumnasa mshambuliaji wa Ivory Coast wa miaka 26 Wilfried Zaha kutoka Crystal Palace. Gunners wana paundi milioni 70 wanapojiandaa kuweka dau la pili la kumnunua Zaha, japokuwa Paris wanaamini thamani ya mshambuliaji huyo ni paundi milioni 80. Manchester City huenda wakamsaini mlinzi wa Uholanzi wa miaka 24 Nathan Ake kutoka Bournemouth msimu huu. Tottenham wanamtaka mshambuliaji wa Roma na timu ya taifa ya Italia Nicola Zaniolo mwenye miaka 22 na wako tayari kumuuza mlinzi wa Ubelgiji Toby Alderweireld mwenye miaka 30 ili wapate fedha za kugharimia mkataba huo. Kwa taarifa za michezo na burudani, subscribe J19 TV. Karibu.